Ni siku ya kihistoria nchini Marekani, ikiwa ni mara ya kwanza kumwona rais wa zamani Donald Trump akijisalimisha na kufika mahakamani kufuatia mashitaka yanayomkabili. Hii ni mara ya kwanza kwa rais wa zamani wa Marekani kushtakiwa kwa makosa ya jinai. Wengi wanasubiri kwa hamu kujua kile kitakachotokea. Trump anakabiliwa na mashtaka ya jinai ya kumlipa fedha taslimu nyota wa filamu Stormy Daniels ili kuficha mahusiano yao ya kimapenzi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Ni tukio linalowavutia wengi ambao wameonekana kukusanyika katika mitaa na karibu na kuliko mahakama ya Manhattan, New York, ili kushuhudia kile ambacho hakijawahi kushuhudiwa nchini humo. Kulingana na waandishi wa habari wa shirika la habari la AP, wapo waliolipia hata viti na nafasi za kusimama ili kujionea kwa macho tukio hili la kihistoria. Kando ya barabara karibu na mahakama kumejengwa mahema na wanahabari wamekita kambi kwenye eneo hilo, wapiga picha, wanaume kwa wanawake, na bila shaka mamia ya maafisa wa kulinda usalama. Baadhi ya barabara zinazoizunguka mahakama na mitaa iliyo karibu na mahali ambapo Donald Trump atawasili hii leo zimefungwa. Ulinzi umeimarishwa mno katika hali ambayo haijashuhudiwa katika siku za karibuni, na hasa wakati baraza kuu la mahakama lilipoingia na hati ya mashtaka. Uchunguzi dhidi yake unahusisha malipo ya kiasi cha dola 130,000 alichompa Stormy Daniels, ambaye jina lake halisi ni Stephanie Clifford, mzaliwa wa Baton Rouge, Louisiana, kupitia kwa wakili wake wa zamani Michael Cohen. Na alipozungumza na waandishi wa habari, Stormy alisema hivi:
The community of West Hollywood was founded more than 2 decades ago on the principle that everyone should be treated with dignity and fairness and decency.
Kitongoji cha West Hollywood kilianzishwa zaidi ya miongo mitatu iliyopita kwa kanuni kwamba kila mtu anapaswa kutendewa kwa utu, haki na adabu. Kitongoji hiki kina historia ya kusimama dhidi ya unyanyasaji na kusema ukweli kwa mamlaka.
And this community has a history of standing up to bullies and speaking truth to power, and I'm so very, very lucky to be a part of it.
Nina bahati sana kuwa sehemu yake.
Donald Trump hata hivyo anatarajiwa kuyakana madai dhidi yake, na kulingana na wachambuzi, mwanachama huyu wa Republican anayedai kuwa muhanga anayedhulumiwa kisiasa anatarajiwa kuitumia fursa hii ya kufikishwa mahakamani kujiimarisha na kutafuta uungwaji mkono zaidi katika harakati zake za kurejea Ikulu mwakani. Ndani ya mahakama ya Manhattan, waendesha mashtaka wakiongozwa na wakili wa wilaya Mdemocrat Alvin Bragg wanatarajiwa kuifungua rasmi hati ya mashtaka iliyotolewa wiki iliyopita na baraza kuu la mahakama, na hapo ndipo Trump na mawakili wake wa utetezi watakapoyatambua hasa mashtaka dhidi yake. Hati ya mashtaka ina madai mengi kuanzia ya kugushi biashara na angalau kosa moja la jinai, hii ikiwa ni kulingana na vyanzo viwili vyenye ufahamu na suala hilo vilipozungumza na shirika la habari la AP wiki iliyopita. Trump, nyota wa zamani wa vipindi vya maisha vya televisheni, anatarajiwa kurejea katika makazi yake yaliyopo Mar-a-Lago, Palm Beach, Florida jioni ya leo na kufanya mkutano wa hadhara ambapo karibu wafuasi wake 500 maarufu wamealikwa. Baadhi ya wabunge wa chama cha Republican wanaomuunga mkono pia wanatarajiwa kuhudhuria.